Ni Agosti mosi ya 2026, siku ya kwanza ya mwezi mpya wa nane nchini Tanzania. Hapa nilipo ndugu yenu MwAnA kWeTu. Siku hii kulikuwa na ukimya kidogo, na hata nilipojaribu kuwasha soketi ya umeme hazikutoa majibu. Nikajua labda hapa kwangu kuna tatizo la umeme. Nilipoenda kwa jirani kumuuliza nyumba yake ilikuwa kimya, hodi yangu haikuitikiwa. Nilirudi kwangu na kuamua kuchagua nguo zangu kadhaa zilizohitaji marekebisho kwa fundi. Nilibaini kuwa mashati yangu matatu yalihitaji kukatwa mikono ili yawe na mikono mifupi, maana ilikuwa na mikono mirefu huku yakiwa yameniruka. Mengine vifungo vilikuwa vimepotea. Pia suruali moja ilikuwa imetatuka na ilihitaji kushonwa. Suruali ya pili ikiwa na baka ambalo lilihitaji ushauri wa fundi. Nilitoka kwangu hadi kwa fundi wa kushona nguo. Hapa nilikaribishwa na mafundi watatu, mama mmoja mtu mzima, kijana na binti mmoja mrefu mweusi. Ofisi yao ilikuwa na mashine ya kushona karibu 10, ikiwemo moja ya kudaris, huku kazi zikiendelea. Kati ya mafundi hao watatu nikamchagua kijana wa kiume. Alinipokea vizuri, nikampa nguo zangu na akasema kazi zote zitafanyika vizuri, isipokuwa suruali yenye baka hakuwa na suluhisho lake. Hapa ungekuwa kijana ningekuwekea kitambaa kingine juu, lakini wewe ni mzee, watakushangaa. Huyu mzee vipi, suruali nyeusi na kibandiko chekundu? Fundi kijana akataja gharama kuwa ni shilingi 8,000 za Kitanzania, ambayo kwa mwaka wa 2026 ilikuwa sawa na dola 3 na senti 20 za Kimarekani. Nikamwomba apunguze hadi shilingi 5,000, lakini akakataa. Nikapanda dau na kusema basi nakupa shilingi 6,000. Fundi kijana akasalimu amri na kukubali.
Fundi cherehani kaletewa vitambaa, mwenyewe kataka suruali tatu. Fundi akajibu hewa vimefika, kumbe mfukoni fundi kachacha. Vitambaa kauza na pesa kati ya ndani. Wiki iliyofuata mwenyewe kafika, anauliza wapi suruali zangu? Fundi analia yoyoyoyo, anaulizwa fundi walia nini? Ati anajibu oh, nimeibiwa.
Nikatoa noti ya shilingi 10,000 akapokea. Kisha nikamwomba nikae kwenye kochi, akaniruhusu. Nikaketi naye akamalizia kushona gauni moja kabla ya kuanza kukarabati nguo zangu. Baadaye yule mama fundi mtu mzima akasema, kweli Samueli unamwachia mama Hilali ashone gauni la huyu mteja mwenye mdomo? Samueli akajibu, nimemwelekeza vizuri mama Hilali, hata hapa nilipo namfuatilia hatua kwa hatua. Kando ya miguu ya MwAnA kWeTu kijana mmoja mdogo anamsalimu kwa shikamoo nyingi. Fundi yule binti akasema, mtoto anakusalimu. Ndipo nikashtuka, kumbe naamkiwa na huyo malaika. Nikaitikia salamu hiyo. Hapo ndipo nikabaini kuwa yule mtoto mdogo ndiye Hilali mwenyewe, yule binti fundi ndiye mama Hilali, yule fundi kijana ndiye baba Hilali, na yule mama fundi mtu mzima ni mama wa Samueli. Hilali alikuwa anafanya vurugu, mara anataka kuula mkasi, mara anamsumbua mama yake, mara anashika gurudumu la mashine ya kushona, mara anasema mama nataka kulala, nipeleke nikalale. Kazi ziliendelea huku nikisindikizwa na milio ya mashine za kushona, kelele za Hilali na sauti za magari kwa mbali.
Kwetu.
Kipindi cha miaka 21 ni kipindi cha kutosha kujifunza tunataka serikali ya aina gani, na tumekubaliana kwamba tunataka serikali ya hiari, ya hiari, ya hiari. Yani sisi wananchi wa Tanzania, watu wazima, tuamue wenyewe utaratibu wetu wa serikali hiyo. Tunataka namna gani? Tumesema tunataka serikali ya kuchagua. Tunakaa wenyewe tunasema safari hii bwana, wewe ndio tunataka utuongoze. Tunasema hivyo. Sio mtu anazaliwa na mama yake tu na sifa yake ya kututawala ni kwamba kazaliwa na mama yake. Hii hatupendi.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Usinihukumu kwa makosa wako wa zamani, sio mimi nilisababisha maumivu moyoni. Kama unajisikia nihukumu, nami nitavumilia, ingawa naumia, ila kwako mpenzi nitasubiria. Hatupo sawa, mbona unanifananisha naye? Unanikosea, ukinivisha makosa yako.
Ghafla akafika mama mmoja mtu mzima akanisalimu, kisha akamfuata mama fundi mtu mzima na kusema, hili gauni mlilonishonea naona kama ni refu sana, naomba mlipunguze, hata hapa kiunoni ni kubwa. Mama fundi mtu mzima akasema sawa. Mteja huyu akaongeza naya, nilidhani nyinyi ni Wasabato, Jumamosi hamfungui, kumbe mnafungua. Nyinyi mnasali wapi? Mama fundi mtu mzima akajibu kuwa wao ni wa Pentekosti. Akaongeza naya, gauni lako nimelipokea, lakini leo hakuna umeme, nikilipunguza lazima nitalipiga overlock, na hivyo inahitaji umeme hadi utakaporudi. Ni vizuri ujaribu tuone hayo mapungufu. Mteja akasema, yaani kujaribu mpaka nivue nguo zote hizi? Mama fundi akajibu, ndiyo, maana kipo chumba cha kubadilishia nguo, kazi yake ndiyo hiyo. Mama huyu mteja alikataa kupima na kusema walishone tu hivyo hivyo, kisha akaondoka zake. Alipokuwa anaaga alisema atarudi Jumamosi ijayo, yani Agosti 8, 2026, akitumaini umeme utakuwa umerudi, kwani hali ya umeme haieleweki.
Walonipa hakuwa wangu, kumbe alipita. Naogopa kukupenda, nadhani nitaumia. Kukupenda wewe, moyo wangu unasita.
Milio ya mashine za kushona iliendelea kusikika pamoja na sauti za magari na bodaboda kwa mbali. Hilali aliendelea na vurugu. Mama nipeleke nikalale, mama twende nikanibebe, mama siwezi kulala, lazima unibembeleze. Mama Hilali akaacha kushona gauni lile, akamchukua Hilali na kumpeleka chumba cha kubadilishia nguo ili amlaze. Mama fundi mtu mzima akasema, si mlimdekeza wenyewe, sasa hangaikeni naye. Mama Hilali akaenda kumlaza Hilali naye akalala. Mama Hilali akarudi kazini na kuendelea kushona. Mama fundi mtu mzima akasema, Samueli, angalia mama Hilali anavyoshona hapo makwapani, hapo lazima pashone vizuri, pavutike.
Samueli akamwambia Mama Hilali kwa upole, hapa makwapani unatakiwa kushona kama nilivyokuambia. Hapa MwAnA kWeTu alibaini kuwa Mama Hilali ni mke wa Samueli. Yule mama fundi mtu mzima ni mama mkwe wake. Mama Hilali bado ni mwanafunzi wa kushona na ndiyo maana anafuatiliwa kwa karibu na wala hakasiriki.
Sitokuhukumu, hani sitokuhukumu, sitokuhukumu, ila moyo unanipa wazimu.
Shari, shari, nieleze, nieleze. Shari, shari, nieleze, nieleze. Mbona unanifananisha naye? Nami siko kama yeye. Mbona unanifananisha naye? Nami siko kama yeye.
Baby, baby, nielewe, nielewe. Baby, baby, nielewe, nielewe. Kwamba nakufananisha naye. Najua uko tofauti naye. Kwamba nakufananisha naye. Najua uko tofauti naye.
Ghafla akatoka mama mjamzito, akapimwa gauni lake na Samueli vizuri kuanzia kifuani, tumboni hadi urefu. Baadaye kazi za MwAnA kWeTu zikakamilika. Nikapewa chenji yangu ya shilingi 4,000 na kuondoka zangu. Nilipofika nyumbani umeme haukuwepo, ulirudi majira ya jioni. Ndipo nikaamua kutayarisha makala haya kama yalivyo, ikiwa ni muhtasari wa siku ya Agosti mosi 2026.
Christian Bella, asubuhi imefika saa 12, jogoo ameshawika, kokoriko koko kokoriko. Wafanya kazi wanaenda maofisini, wauza sokoni, wanaenda soko kuuza. Watoto shuleni nao wameshapendeza, wanaenda shuleni kutengeneza maisha ya kesho. Préparez-le demain, demain. Wafanya biashara wanaenda biasharani, wajanja mitaani wanasukuma mikokoteni. Mimi maskini niende wapi? Nianze wapi? Nitamalizia wapi? Kazi sina, dili yoyote mimi sina. Natoka asubuhi narudi usiku bila kitu. We apejalala ndefu
Je, makala haya yana mafunzo gani? Katika ukimya wa asubuhi na kelele za mchana, maisha yanatufundisha kwa njia zake zisizo na kelele nyingi. Makala haya yanabeba mafunzo yafuatayo. Mosi, uvumilivu ni nguzo ya maisha. Changamoto kama ukosefu wa umeme hazizuii maisha kusonga mbele, zinatufundisha kusubiri na kuendelea. Pili, kazi ni utu. Juhudi za mafundi zinaonyesha kuwa heshima ya mtu hujengwa katika kile anachokifanya kwa mikono yake na moyo wake. Tatu, familia ni shule ya kwanza. Ndani ya karakana ndogo tunaona malezi, mafunzo na mahusiano yakijengwa kwa pamoja, kazi na upendo vikitembea sambamba. Nne, kujifunza hakukomi. Mama Hilali anatukumbusha kuwa kila mtaalamu alianza kama mwanafunzi na mafanikio huja kwa uvumilivu na unyenyekevu. Tano, maisha ya kawaida yana uzuri wake. Katika matukio madogo madogo yasiyo na umaarufu ndiyo hadithi halisi ya maisha hujificha.
Kwani niwe kujiamini lololo. Kama Musa alivuka bahari kwa fimbo na imani, we ni nani? Hata kama wanasema zamani ulikuwa nyani. Oye, jiamini lele. Kaza moyo, usilie. Kaza moyo, usilie.
Najiuliza sana mimi Bella hapa duniani.
MwAnA kWeTu.
Kwa hapa wananong'ona nong'ona, na wengine mama pale anasema kina mama mbele. Bwana, dunia hii Mwenyezi Mungu alivyoiumba ni kwamba kuna viwili viwili, kuna mbele na nyuma, kuna kulia na kushoto, kuna chini na juu. Ukishasema wewe unataka kuwa mbele, unamtaka mwenzako awe nyuma. Sasa mimi siwezi kuja hapa kina mama niwasaidieni, niwaungeni mkono katika jitihada yenu ya kuwa mbele na kuwaweka wanaume nyuma. Mimi napata tabu sana.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Hongera
Mwisho kauli ile mmemdekeza wenyewe, sasa angaikeni naye, ni sauti ya hekima iliyojificha katika mzao wa maisha ya kila siku, ikibeba ukweli kwamba tunachokilea kwa mikono yetu hukua na kuwa kivuli kinachotufuata. Ni onyo lenye upole lakini lenye uzito, likitukumbusha kuwa kuyakalia kimua mabaya yasiyo na mipaka yanaweza kuzaa madhara makubwa, si familia tu, bali kwa jamii nzima. Na matendo ya jana huzaa matendo ya leo. Mimi, wewe, tuangalie tusije kuwa tunavuna tulichopanda wenyewe kwa mzaa.
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu.
Husbands and wives who are here. May I know who are married here, husbands and wives? Wow. Husbands and wives, what do you see in each other? A gift or a problem? The answer is not clear. Then no wonder there is no mission between husband and wife. If you don't see them as gifts, then wow. Children. Are there children here? Yeah. I think all of us are children. Children, what do you see in your parents? A gift or an ATM card? Parents, parents, what do you see in your children? A gift or a burden? Priests and deacons, what do you see in your bishops? I'm sorry, huh? Religious men and women, what do you see in your religious superiors? Bishops, what do you see in your priests and deacons? Oh, they say problem. Huh? No. Gifts, gifts, gifts. Friends, what do you see in a poor person, in a homeless person, in a sick person? What do you see in a person, in someone who differs from you? Like Jesus, let us give a gift of presence to each other.
Go to church, go to Mass with the gift of your flesh, your singing voice, your sweat, your tears, your smiles. Jesus gives his flesh. Why can we not give him and the community the gift of our fleshly presence?
MwAnA kWeTu.
MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu upo? Kumbuka MMEMDEKEZA wenyewe sasa, angaikeni naye. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega na kutakia siku njema.